Haya. Wale mrembe. Hebu siasia muhewa. Siasia, siasia, siasia. Haya. Sasa mimi si mgeni kwenyu. Nimekuja hapa kusema pole kwa familia na marafiki na watu wa Lugari kufuatia kifo ya rafiki yetu Cyrus Jirongo. Cyrus Jirongo, wale ambao hamjui, amesaidia watu wengi. Cyrus was a very generous person. Na watu wakisema nilisaidiwa na Jirongo, nilisaidiwa na Jirongo, hata huyu jamaa ambaye amesimama mbele yenyu pia na yeye alisaidiwa na Jirongo. Mimi nilikuwa mwalimu hapa hii shule ya Chekalini Secondary. Kabla nangoja kwenda university, nilikuwa untrained teacher hapa miaka 2 hapa Chekalini Secondary School. Na wakati huo ndio wakati nilijua Cyrus Jirongo. Tukajuana sana. Wakati ilifika niende university, alinipatia shilingi 10,000. Na Boaz yuko hapa. Boaz yuko hapa. Huyo Boaz alikuwa PA wa Cyrus Jirongo. Anaweza confirm hiyo maneno nasema. Nikafanya shopping, nikaenda university kama niko na kila kitu. Na baadaye 1997 election, vile alikuja kusimama kura ya kutaka kuwa mbunge wa Lugari, mimi pia nilikuja hapa na wanafunzi wa chuo kikuu, tukapiga campaign mpaka Mheshimiwa Jirongo akaingia 1997. Na hiyo muda yote tumekuwa marafiki. Na kando na hiyo, mimi mke wangu ni Mtiriki. Unajua Cyrus Jirongo familia yake ilitoka kule Tiriki, mahali inaitwa Virembe, karibu na Seremu hapo. Na tuko na ukoo na yeye. Yuko mbali kidogo, lakini tuko na ukoo na Cyrus Jirongo. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kusema pole. Ninajua mipango iko huko Nairobi ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Fred Gumo na Mheshimiwa George Khaniri, na sisi na Mheshimiwa Nabii tuko kwa hiyo kamati. Tunapambana kabisa tulete mwenzetu hapa nyumbani. Na mimi nataka kumshukuru mjumbe wenyu Mheshimiwa Nabii, amesimama imara kwa mambo ya matanga. Mambo ya matanga, amefanya repair ya nyumba, ametupatia hiyo habari kule Nairobi, na sisi tunashukuru sana hiyo contribution kwa ndugu yako aweze kuzikwa vizuri. Kwa hivyo sisi hatuna mengi. Mambo ingine mnajua tulifanya postmortem tukapata mheshimiwa aliumia, lakini ile maswali kidogo ambayo iko, tunaambia serikali wafanye uchunguzi wa ndani kabla Mheshimiwa Jirongo hajazikwa, hawa Waluhya wajue kweli ilikuwa accident, lakini maswali iko, lazima hiyo maswali serikali itusaidie baada ya kufanya uchunguzi wa ndani, tujue nini ilifanyika. Kwa mfano, ile basi ambayo inaitwa Climax ilikuwa imebeba abiria 65 na ilikuwa inaenda Busia, na hao ni Waluhya, si ndio? Na Waluhya si wanajua Jirongo? Iko Mluhya hajui Jirongo? Sasa hao watu hakuna hata ule mmoja aliona hii maneno, hakuna ule mmoja aliona hii maneno. Kwa hivyo yes, tumekubali postmortem results, lakini maswali lazima hiyo DCI na vifaa vya serikali vituambie nini ilifanyika. Hapo nimeongea mbaya ama nimesema ukweli? Nimesema sawa? Kwa sababu mimi ni kiongozi ya Waluhya upande wa ODM. Tunataka familia ya Jirongo, marafiki wa Jirongo, kila mtu ajisikie a closure to this matter. Sawa sawa? Na kamati ya Nairobi pia.
Pia inashughulikia hayo mambo. Mmesikia Mheshimiwa Khaniri, Mheshimiwa Gumo wakiongea. Sawa sawa. Mimi nimekuja hapa na wenzangu kama chama cha ODM. Lakini jana kama kiongozi wa Vihiga County, mahali Jirongo alitoka, tulikuwa na mkutano na wazee wa Tiriki. Mnajua saa hizi wanafanya sherehe za tohara. Tunapanga tutakuja hapa kama delegation ya watu wa Vihiga, hata sisi tulete mboga, si ndio? Si ndio? Tuseme pole kwa familia ya Cyrus Jirongo. Wacha sasa niseme mambo ya ODM. Sisi tumekuja hapa kama ODM kwa sababu Jirongo chama chake UDP kilikuwa memba wa Azimio, na Azimio bado iko kwa karatasi. Hata huko bunge, yule mkubwa wa Azimio kwa bunge ni Mheshimiwa Junet Mohamed. Sasa watu wasiulize kwa nini ODM wamekuja kufanya siasa. Hapana, tumekuja hapa kwa sababu Jirongo ni mwenzetu wa Azimio, si ndio? Hiyo eleweke vizuri. Na tumeleta salamu za wanachama wa ODM, tumeleta salamu za party leader wetu Mheshimiwa Oburu Odinga, na yeye pia anapanga atakuja hapa na pia tutamleta, si ndio? Kwa hivyo hiyo tumekuja kama ODM. Nikiongezea kama ODM, nimesikia watu wakisema ati oh, Waluhya watoke ndani ya ODM. Tutoke ndani tukienda wapi? Tutoke tukienda wapi? Nasema watu wa magazeti wamesema ati sasa tutoke. Eh? Sisi wacha niseme hivi, na Mheshimiwa Nabii hapa tulikuwa na yeye. Hii safari tulianza kitambo, tulianza na ile chama ya LDP. Hapa Western, chama ambayo ilikuwa na nguvu hapa ilikuwa Ford Kenya, lakini tukaingiza LDP hapa. Huyu Nabii tulikuwa na yeye. LDP ikakuja ikazaa ODM Kenya. ODM Kenya Kalonzo akatoroka nayo, tukatengeneza ODM na tumekuwa ODM 2007 tukapiga ODM, 2013 tukapiga ODM, 2017 tukapiga ODM, 2022 ODM. We have invested in this party. We are not going anywhere. Mheshimiwa Nabii yuko hapa, ako ndani ya ODM. Etale yuko hapa, ako ndani ya ODM. Mheshimiwa Muhari Itsura Muskati, Ellis Muhanda ako ndani ya ODM. Sisi hata Mheshimiwa Oparanya ako ndani ya ODM. Mheshimiwa Edwin Sifuna ako ndani ya ODM. Godfrey Osotsi ako ndani ya ODM. Sisi tutakaa hapa, hakuna mtu anaweza kututoa ndani ya ODM. Tutapigana hapo ndani, lakini tuelewane, si ndio? Na tuendelee vile baba alituacha, sawa sawa. Na mimi ndio kiongozi wa chama cha ODM Western Province mzima, eh? Kenya mzima kama DPL, lakini ikifika wakati hapa Western mimi ndio kusema, sawa sawa. Na mimi interest zenyu ndani ya chama, mimi I'll be there. Hata tukiongea mambo ya 2027, we must be consulted on every step that the party takes. Tukisema tunataka muungano fulani, lazima we have to be consulted. Tukisema ati tunataka tugawane serikali namna gani, we as a community we must be consulted. Na mimi nataka kuwashukuru wazee wetu wakiongozwa na mzee Noah Wekesa ambaye ni wenyu hapa na mzee Wangamati, wamesimama imara, wamesema kwamba any interest that Waluhya ndani ya ODM must be safeguarded. Na nyinyi mnasema aje? Si mnaunga mkono? Hiyo ndio mwelekeo tunataka tuchukue kama jamii ya Waluhya. Hata mambo ya broad base, sisi hatupingi broad base, lakini mjue kando na broad base tuko na 10 points agenda. 10 points agenda, ukiongea juu ya broad base Ongea juu ya 10 points agenda. Hawa ni kama wale watoto mapacha wamezaliwa wameshikana. Ukitaka kutoa mmoja, pengine mmoja atakufa ama wote wakufe. Kwa hivyo me, I want to encourage those of us who support broad base, including me, we should not forget to talk about the 10 points agenda, because the two are intertwined. You cannot separate them. And those 10 points agenda are issues that affect you people directly. Ama namna gani? Si ni hivyo? Hapo nimesema vibaya? Nimesema kwamba tunaunga broad base, but at the same time tunasema the 10 points agenda cannot be separated from broad base. They are a part and parcel of the broad base. So when we talk about broad base, we must also say something about the 10 points agenda ambayo Raila aliweka kidole na akasema that was the last document he signed before aende kwa Mungu. Sitaki kwenda zaidi ya hapo. Sitaki kwenda zaidi ya hapo. Wacha ni mama huyu ndio chairperson wa chama. Yeye ni mgeni wetu, si ndio? Sasa kwa sababu yeye ni mgeni wetu, wacha niite mama awasalamie. Lakini watu wetu wa Luhya, watu wetu wa Luhya, sisi tutaendelea kushikana na Wajaluo. Lakini wakiongea mambo ya ODM wasiseme tu sisi Wajaluo, pia wanasema sisi Waluhya, sisi Wajaluo, sisi watu wa Coast, sisi wa Kenya. Tutembee hivyo ndio chama cha ODM kitakuwa na nguvu. Karibu sana chairperson wetu Madam Gladys Wanga.